Karibu magazetini leo tuweze kusogeza zile taarifa zote zilizogonga vichwa vya habari, na nikianza na gazeti la Mwanaspoti leo. Simba ya Nigeria saini Simba kimataifa. Moses Phiri nyomi limeleta Simba afunguka Yanga ilivyomfuata pia. Lakini pia wanaandika hapa kambi ya Yanga sasa Uturuki, mastaa waandaliwa surprise kali Dar es Salaam. Cristiano Ronaldo apanga kusepa Manchester United, wakati pia Curry ni MVP wa NBA. Mbeya Kwanza mambo bado ni magumu wakiwa wanasota kule mwisho mwa ligi kuu ya Canada Tanzania bara. Taarifa nyingine anasema Simba Yanga zinayohitaji zaidi wawa matajiri. Simba Yanga zinahitaji zaidi hawa matajiri, wakiwa wameorodhesha hapa. Unaweza ukapita kwenye ukurasa huo wa 17 katika gazeti hili la Mwanaspoti, kisha ukaenda kusoma na ukafuatilia uzuri kwelikweli. Lakini pia gazeti Sports Extra Jumapili wanaandika Azizi Ki Morrison waipa jeuri Yanga, Simba yamalizana na beki katili, atajwa ni kiboko ya Kambole na wa Yanga. Lakini pia Yanga yashusha majembe mawili kwa mpigo. Pia wanaandika Mayele Feitoto huweka mbali na watoto, milioni 276 za mshusha Mbwana pale Simba, na bosi afichua vyuma vipya vitakavyoanza kuingia Dar es Salaam. Au ni Simba na Yanga, vita ya usajili ya Simba na Yanga usipime mtu wangu. Lakini pia michezo Nipashe wanaandika Simba kuanika majembe yote, wapo nyota kutoka Ghana, Nigeria na DR Congo. Pia itaweka hadharani majina ya wachezaji atakaoenda kuwatema. Lakini pia Nabi anataka striker mwingine pale Yanga. Yes, wale walionao bado hawatoshi, Mayele pamoja na Kambole. Pia Habari Leo michezo anaandika Geita Gold yaishusha Azam kile katika nafasi ya tatu. Simba ni heshima mwanzo mwisho, na mwanaandika hivyo katika Nipashe. Na Sunday Sport wanaandika try again next level, try again next time, anaandika hivyo mambo mazuri kweli kweli. Lakini vile vile pia Kim Kardashian, Davison Share struggling, ukiwa weka pia picha ya Mohamed Salah pale. Naona pia akiandika kuandika Bwalya akiwa na leo Simba atakuwa anacheza na KMC kwa ajili ya kumwaga rali Bwalya. Hii gazeti ambalo unaweza ukaenda kupita ukaenda kusoma. Lakini pia wanaandika Yanga wamefichua mipango ya pre-season yao. Kocha Nabi anaonekana hapo. Ni gazeti la Kiingereza hili ambalo nawe pia unaweza ukapata nafasi ya kwenda kulipitia. Yes, ni magazeti ambayo nimekusogezea leo kwa siku yako hii ya Jumapili, ambapo hakika utakuwa umeburudika vya kutosha. Lakini habari kubwa ni Simba na Yanga vikiendelea kupigana vikumbo kwenye habari hizi za usajili, kila mmoja anavutia upande wao. Lakini pia nikiangalia hapa katika Jamvi la Habari Sport naona Moses Phiri ni makombe tu, anasema hivyo kwamba hapa nimekuja kuwapa Simba makombe tu, asaini miaka miwili Simba na ameomba ushirikiano. Lakini pia Mzalendo wa michezo anaandika Simba KMC vitani leo, wagomea Yanga kuwekwa hadharani. Wagombea Yanga kuwekwa hadharani ni wagombea ambao wanakuwania nafasi ya urais pale. Na nikiangalia pia hapa naona hivi ndivyo sasa Sadio Mane anavyoondoka pale Liverpool, na George Mpole amefunga. Siri ya George Mpole hii hapa, siri ya George Mpole kufunga magoli hii hapa. Bana, asante kwa wote ambao mnaendelea kushare na mimi kwenye YouTube channel yetu Mfalme wa Soka. Unaweza ukasubscribe, ukashare, ukalike ili tuweze kwenda pamoja na kuweza kuweka pia alama ya kengele uweze kupata notification za habari zetu zote ambazo zinachomoza na kujiri.